Labda
Tunasikia umetokea huko Ruaha, huko ndani huko ndugu yangu. Ruaha huko national, sijui nakuitaga national park sijui hata mimi ndo sijuage.
Lua Lua National Park.
Huko polini huko.
Ah. Sasa kaka, ni kwamba ilikuwaje kuwaje labda wewe mpaka ukanusurika kuuliwa na hawa simba?
Bwana.
Yaani ilikuwaje? Ni kwamba umewaona kwa macho au imekuwaje?
Kaka, mimi usiku huwa na kawaida kuchelewa.
Mm. Eh.
Si unajua mambo ya kunywa kunywa.
Au
Ndugu yangu simba sio wa mchezo, ni wakubwa. Mimi sijawahi kuona vitu kama vile ndugu yangu.
walikuwa labda ni simba wangapi?
Nimeona kama kuna mwingine kama ana manywele na mwingine yuko kama mambo yale makubwa.
Eh. Eh.
Makubwa yale.
Ni kwamba hana manyoya maana yake.
Ana manyoya.
Ah, labda kelele ambazo ulikuwa umezisikia labda zilikuwa ni kelele ambazo zimekushtua, labda ilikuwa ni muungurumo wa aina gani?
Ndugu yangu ule mungurumo sio kawaida.
Eh?
Mimi nikasema ni radi.
Eh.
Hata radi yenyewe sidhani kama kawaida ile.
Baada ya hapo labda sasa ilikuwaje kuwaje sasa mpaka ukaamua kujinusuru?
Ndugu yangu mimi
Naam, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Mbele yako ni blaza ambaye yeye amenusurika usiku wa kuamkia leo kuuliwa na simba. Kaka, habari yako?
Salama salama za shughuli ndugu yangu.
Salama kabisa. Pole ndugu yangu aliyokukuta.
Nashukuru Mungu bwana, tumepoa ndio hivyo, lakini bado mazingira haya bado ni magumu kwetu, maana wanyama wanazunguka sana hao wanyama.
Mm. Mm. Kwani hawa wanyama labda wanaweza wakawa wametokea wapi?
Haya ndugu yangu, nimetoka huko kilabuni, nimepagia pombe yangu, nikasema ngoja nifanye nini?
Ndugu yangu. Eh. Eh. Mm.
Nielekee nyumbani.
Mm.
Kuelekea nyumbani nikaifungua, nikaingia tu vizuri ndani.
Mm.
Katika kuingia ndani vizuri sasa nikashangaa, nasikia kelele kwenye hapo nyuma kwenye nani, kwenye hilo kama umeliona lile banda langu hapo nyuma hapo.
Mm. Banda hilo la ng'ombe.
Ambapo unaona kuna wale ng'ombe kama kuna damu damu pale. Sasa ndugu yangu, mimi nimekaa ndani nasikia kelele kelele. Nikasema ngoja nichungulie. Huwezi kutoka usiku. Sisi wakulima tunajuaga, sisi wafugaji. Huwezi kutoka kuona kelele za ng'ombe usikurupuke. Maana unakuta wanyama wabaya au kuna chatu, kuna nini huko. Kwa hiyo nikaamua ngoja tuvizie, nikafungua kidogo dirisha sababu ndio maana pale ile zizi langu niliweka karibu na dirisha langu la chumbani kule ili niwe naangalia.
Ndio.
Nikafungua, ndugu yangu, nimeona simba.
Mm. Ni kwamba umeona kabisa simba, ni kwamba simba hawa.
Nashangaa ng'ombe wanapiga kelele huko ndani.
Mm.
Mimi sasa nikasema sasa nikaangalia kwa sababu unajua ni kuchukua tochi, kwa sababu na tochi yangu kama uliona nilikuonyesha pale tochi yangu ile kubwa, yule kijana wangu mdogo yule pale Abduli, ile tochi ile alikuonyesha pale ndio ile nilikuwa namulikia ile unajua nachajishaga na umeme, naenda kuchajishaga kule pale pale magengeni pale.
Ndio ni sahihi. Eh. Eh. Eh.
Nikashangaa nimemulika hivi ndugu yangu, kitu nilichokiona sio kitu cha mchezo.
Eh. Eh. Eh.
Sio kitu cha mchezo.
Au ndo wanakuja nini?
Hapana, hapana, hapana.
Ehe.
Kwa hiyo nikaona wakuu, nikaona na macho yale ukiwamulika yanang'aa kama moto. Ushakuona moto unavyowaka moto, viginga vya moto, sasa viginga vya moto.
Eh. Eh.
Ndio ndugu yangu, mbona nikaamua nikae humo ndani. Nikafanya mawasiliano na uongozi.
Ehe. Uongozi labda baada ya hapo, labda baada ya kuwapigia simu, labda ulifika kwa muda mwafaka au walichelewa?
Ndugu yangu, mimi nikasema kwa sababu nikasema tu wasitoke watu ndani, maana kile kitu sio kitu cha kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Ndugu yangu Mnyalukolo, sio kitu cha kawaida.
Baada ya hapo sasa, labda simba hao walielekea sehemu gani? Labda ukuweza kuangalia labda wanaelekea sehemu gani?
Sikuweza kuona nilichokwenda pale, nikaona tu na utumbo kwa sababu ng'ombe wangu mwingine ndo kavunjwa kama ulivyoona pale mguu umevunjwa.
Eh.
Mwingine katolewa nani, katolewa kafa kabisa yule ng'ombe.
Kwa maana yake ni kwamba wamekufa jumla ng'ombe ngapi hapo?
Wawili, wawili.
Eh? Kwa hiyo umepoteza ng'ombe wawili. Da, pole sana ndugu yangu.
Wawili ndugu yangu. Asante sana. Nimesikitika sana kwa sababu ndio nasaidia kusomesha watoto wale.
Mm. Lakini serikali ilisema labda kuna ndege ambazo zinapita zinaangalia hao wanyama zinawawinda. Labda nyinyi mmeona ndege zozote zinapita labda zinaangalia hao wanyama? Eh.
Ndugu yangu, tuliona juu zilipita huko juu.
Eh. Eh.
Juzi tuliona imepita juu, tukaona imepita pita huko, sijui ni ndege, sijui nasababu ndege, sijui helikopta, sijui hata mimi sijui.
Mm.
Naona tu makelele huko juu napita pita, hata nishinda katika kuelewa ndugu yangu.
Kwa maana yake ni kwamba ilikuwa ni mida kama ya saa ngapi mpaka hao simba wanatokea?
Ndugu yangu, ile ni mida ya saa 8.
Mm. Ilikuwa ni mida ya saa eh.
Ni mida ya saa 8 kwa sababu mimi kilabuni huwa saa nyingine nachelewa. Mimi walinikataza toka juzi, akaniambia hata mama watoto paka akaniambia bwana hapa tuna shida.
Eh. Eh.
Shida ya nini hapo bwana, kuna tatizo.
Mm.
Katika ile tatizo ikaonekana kuna changamoto.
Changamoto hiyo labda alikwambia imehusika na nini, labda na uongozi, labda walikwambia unahusika na nini?
Wakasema wametoa taarifa. Katika kutoa taarifa kwamba watu wawahi kurudi.
Eh.
Sasa mimi si unajua kufikia leo ndugu yangu.
Kukaidi.
Kukaidi.
Eh.
Nikajua nimelewa na hata nisijui.
Eh. Mm.
Mimi nikajua ni saa 2, kumbe ndugu yangu saa 7:30 inaelekea saa 8.
Eh.
Aisee, pole sana ndugu yangu.
Asante.
Pole sana kwa aliyokukuta.
Ina maana mimi pale ndugu yangu mtangazaji, ina maana ningezubaa wale jamaa wangeweza kunipitia wale wakubwa.
Ni kwamba sasa ulipomulika tochi si waliona mwanga, labda walikimbia au labda au walikurukia.
Wananyang'anyana nyama ya ng'ombe.
Walikuwa wananyang'anyana.
Wananyang'anyana.
Kwa hiyo sasa ng'ombe ni kwamba huyu mwingine ambaye ametolewa mguu labda inafanyika.
Ndugu mtangazaji, hapo cha msingi sisi hata sijui watu labda unahusika na watu wa afya ambao hawaja pime. Ina maana mimi Mnyalukwale kama naweza kula turuhusiwe tule, lakini kwa sababu nimepata hasara kubwa sana ndugu yangu.
Ng'ombe wako mmoja alikuwa na thamani ya shilingi ngapi?
Mimi ng'ombe wangu huwa mara nyingi namuuzaga shilingi 600,000, 550,000.
Pole sana. Kwa maana yake umepoteza sasa kama milioni hivi.
Nimepoteza milioni ndugu yangu. Na mimi usimuona sasa shule zinafungua.
Pole sana.
Sasa watoto mtapeleka wapi na mimi naumia.
Labda ombi lako labda sasa kwa serikali, kwa sababu unajua almost wewe mwenyewe unajua serikali yetu hii tuliyokuwa nayo mara nyingi ni kwamba mwanadamu akiuliwa na mnyama hakuna hatua zozote ambazo serikali labda inachukua kulipa fidia labda ndugu waliobaki na namna gani. Ila mtu ni kwamba ukiua simba, labda ukimuua simba na wakasikia kwamba umemuua simba, ni kwamba mara nyingi wanakwambia unakwenda kufungwa kabisa kifungu cha maisha. Labda unawaambia nini sasa kuhusu hili sakata ambalo limepita, labda kama kuna watu ambao wanaweza wakatokea wakasema tunawawinda au simba tuwaone mpaka tuwaue, labda unatoa ombi gani labda kwa serikali?
Ndugu yangu, mimi ombi kwa serikali nasema jamani, watufigie. Sisi tunaishi katika mazingira magumu. We kama unavyoona, umeona mifugo, nimebakiwa sasa na ng'ombe, nilikuwa na ng'ombe 12. Nimebakiwa sasa na ng'ombe 10.
Maana yake wawili wamepotea.
Wawili wamepotea ndugu yangu. Yaani mpaka nimechanganyikiwa.
Da, pole sana.
Yaani I say.
Naona hata shati umegeuza.
Alo, alo, sikujua.
Sasa naona umeshika fimbo. Sasa fimbo umeshika nini?
Nilisema labda silaha tutafanyaje ndugu yangu?
Kwamba chochote maana yake kinaweza kikaweza kukusaidia.
Ni shida, ni shida. Leo imeniuma, nafanyaje? Sina nguvu nikiwaangalia wale wadudu walivyokuwa wananisumbua pale. Sina nguvu na nimepiga wasi. Watu wamekuja muda wadudu wameshatoka mwanadamu pale. Leo imeniuma sana mtangazaji wangu.
Pole sana ndugu yangu. Labda maliasili sasa wameweza labda kufika eneo la tukio.
Mimi maliasili najitahidi kuwasiliana nao, lakini tuteni kwenye uongozi. Sasa tuwasiliane na mwenyekiti wa kituo kijiji. Amesema mwasiliana nao. Ndio.
Basi mpenzi mtazamaji, huyu ni mtu ambaye amenusurika kuuliwa na simba maeneo ya Iringa, maeneo ya Semtema ambako simba ndiko walikopita, lakini pia wamepita hapa na wakaweza kuua ng'ombe mbili, na ndugu yangu ameweza kushuhudia ng'ombe wake wakiwa wanaliwa na hawa simba. Sasa ombi la serikali mpaka sasa ni kwamba hakuna ndege yoyote ambayo imepita. Tunasikia tu wengine wapo Tanangozi, wengine wapo Kalenga na wengine wameshafika Semtema hapa. Sasa halimanusura sasa ni kwamba wasiwasi wetu ni kwamba hawa simba wakishakula mtu kwamba yani tutakuwa katika hali mbaya ndugu zanguni. Labda sasa mwenyekiti wa mtaa labda ulimuita
Mwenyekiti wa mtaa nilimuita mheshimiwa, sisi tunamuitaga mheshimiwa Liganga.
na Na yeye labda amesemaje?
Mheshimiwa Liganga alituambia, amesema muwasiliane na uongozi. Na uongozi jinsi gani sisi watatufidia katika swala hili.
Kwamba maana yake ni kwamba unatakiwa ulipwe maana yake fidia sasa.
Watoto wanasoma shule na shule inafungua, mtangazaji.
Ni sahihi jamani, kama serikali jamani, mtu akiua mnyama basi mnamfunga, basi na nyinyi muwe mnatoa fidia kwa wale wanyama ambao wanawadhibiti, kwa sababu swala la kudhibiti kwa hiyo swala maana yake la kudhibiti wanyama wakali ni jukumu la serikali. Sasa pale mtu labda unafikiri sasa, labda ukiwaona, labda kwa nini msijiorganize kama vijana ambao mnaweza na hawa simba mkaweza mkawatafuta, kwa sababu mimi naamini wanapita mtaani, watu wanaogopa kuua hawa hapa kwa sababu wanajua kabisa watafungwa. Labda ombi lako labda kwa serikali, labda wewe unasemeaje? Kwa sababu wewe ndio uliyenusurika sasa, maana umenusurika hadi wewe kuua, kwa sababu kama umewaona kabisa hivi kwa macho na ukaamulika na tochi na ukaona kabisa wananyang'anyana, maana hiyo ni hatari sasa. Kwamba sasa unatoa ombi gani labda kwa serikali mpaka sasa hivi, kwa sababu hatujaona kitu chochote ambacho kinaendelea mpaka sasa.
Serikali itufikirie. Sisi tunasema sisi wakulima sisi ni kilimo cha ng'ombe kwa sema kweli, kwa sababu hawa ni sisi tunafuga.
Ni sahihi. Ndio.
Serikali itufikirie, itengeneze ulinzi ambao sisi binadamu, sisi kama wanakijiji, mazingira haya ni mazingira hatarishi kwetu. Leo hii mametokea kwa ng'ombe na mimi kunusurika kwa watoto wanaoenda shule, mtangazaji, nini kitakachokuja kuwatokea? Watengeneze basi hata ulinzi wa karibu.
Ni kweli kabisa, ni sahihi kabisa.
Ndio.
Labda we kwa sababu ndo shuhuda na watu na hawa simba bado hawajafa, bado wako mitaani, labda ni ishara gani ambao wewe ilikushtua, labda muungurumo wake, labda unaweza ukatuonyesha kwamba waliungurumaje, labda wale simba?
Ndugu yangu, ule mungurumo unavyosikia mtu, kuna ule mungurumo, unajua mimi nimejifunza kitu kimoja. Tukajuaga sisi tukipitaga karibu na maeneo ya Pembezoni mwa huko National Park huko nasemaga huko kwenye huko kuna nini huko wanakuambia akipikiwa karibu anakuwa na sauti kubwa. Ndugu yangu, yule mnyama na sauti sio kitu cha kawaida. Wewe unaweza kazimia.
Eh?
Unaweza kazimia.
Labda majirani labda hawakuamka usiku labda kukusaidia.
Ndugu yangu, kwa ile hali kurupushani ile, jirani yangu pale mzee Mwadobe, Mwadobe alisema alikuja, kama ulimuona muda ule ulikuwa unamsalimia pale, alikuja pale kunipa pole, anasema mimi sikutaka kutoka, ile sauti ile sio kitu cha kawaida, tulijua ni wadudu hao wamekuja.
Na kwa hiyo maana yake ni kwamba wamepita usiku wa leo. Labda wewe unavyohisi labda watakuwa wameelekea wapi?
Ndugu yangu, wale wadudu mimi si unaweza kuangalia mtangazaji, mimi nimeangalia mara ya kwanza niliogopa.
Lakini pia walipita maeneo haya hapa. Maana tumeona miguu miguu hapa.
Tuliamua tufuate miguu miguu, ndio hizi fimbo. Tufuate miguu miguu, tufuate unakoelekea huko. Ndio.
Ise, pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Basi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupata kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika channel hii, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde, na kutakia utazamaji mwema na siku njema. Chao.